Wengi wetu tunaelewa maana ya ndoa ni nini. Ndoa ni muungano wa hiari wa mume na mke kuishi pamoja kwa miaka yao yote. Sasa tunapoingia katika ndoa lazima pia tuzingatie haya. Kuna vigezo muhimu vya kuingia katika muungano huo ambao ni pamoja, lazima wawepo wahusika, na wahusika ni mwanamke na mwanaume. Lakini pia tunazingatia umri. Lazima huyo mtu asiwe mtoto ambaye unataka kuingia naye katika ndoa. Na tunapozungumzia mtoto ni umri chini ya miaka 18. Kitu kingine tunazingatia uhiari. Kwenye ndoa tulazimishani, yale ni maisha yetu yote. Lazima kuwe na uhiari wa pande zote mbili, kusiwe na kitu ambacho kinatulazimisha katikati. Na pia tunapoingia katika mahusiano hayo, pia tuwe tumejiandaa kwamba tunaenda kuishi na huyu mtu, pengine ana mapungufu fulani. Unapokwenda kule, jua huyo mtu unayeishi naye kuna madhaifu ambayo yapo, ili kuzuia migogoro ya ndoa iliyo mingi. Mnisikilize kwa makini, kwa maana ya kwamba kabla hatujafikia kwenye migogoro, kuna ndoa za ambazo ni halali na sheria inatambua, ambayo ni sheria ya ndoa, kwamba migogoro hiyo inategemeana sasa na ndoa halali. Katika sheria ya ndoa kuna ndoa ya kidini, Waislamu kwa Wakristo na dini nyinginezo, lakini pia kuna ndoa ya kiserikali. Ndoa nyingine ni ndoa ya kimila. Katika ndoa zote hizo kuna vyeti vya ndoa huwa vinatolewa.
Swali langu nataka kujua kwamba ndoa za kimila amesema anatakiwa asimamie katibu tarafa. Je, taratibu zake ni zipi?
Msisitizo hapo juu ya ndoa. Ndoa inafungwa kwa kupitia cheti cha serikali. Imezungumzwa hapa aina za ndoa. Inaweza kufungishwa na kiserikali, na serikali au na viongozi wa dini, lakini kuna ndoa moja ambayo wengi wetu hapa tunafanya lakini hatutimizi matakwa yake. Kuna ndoa ya kimila, na wengi wetu tunaoana ndoa za kimila. Kwa mujibu wa sheria na utaratibu wa nchi, ndoa ya kimila inafungishwa na mtu anayefahamika kama afisa tarafa. Ndoa ya kiserikali inafungishwa ama inasimamiwa na katibu tawala wa wilaya ya Chunya. Na ndoa za kidini ndio viongozi wetu hawa. Kama ni dhehebu la Kiislamu kutakuwa na shehe, kama ni dhehebu la Kikristo na kwenyewe pia wana vyeti, lakini vyeti vyote vinatolewa na serikali. Kwa hiyo cheti ndio uthibitisho kwamba mwanamke na mwanamume wameungana na wametengeneza ndoa. Bila ya cheti maana yake hakuna ndoa. Kwa hiyo ni muhimu tukapata vyeti.
Swali jingine, Bwana George anaendelea kuuliza, ndoa imefungwa Kiislamu au ndoa imefungwa maybe Kikristo alafu mtu akabadili dini. Let's say mwanamke au mwanaume kwenye ndoa ile ile akabadili dini. In fact kama ndoa imefungwa kiserikali, kimila ama kwa dini ya Kikristo, mmoja akibadilisha dini, hiyo sio issue. Issue inakuja kwenye dini ya Kiislamu. Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, mmoja akibadilisha dini tayari ameenda kinyume na matakwa ya hiyo dini. Hiyo inaweza ikapelekea kuwa sababu mojawapo ya kuvunjika kwa hiyo ndoa. Kwa hiyo hilo ni changamoto kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Ila kwa dini ya Kikristo pamoja na madhehebu mengine, pamoja na ndoa za kimila na kiserikali, hilo sio shida sana. Isipokuwa kwa dini ya Kiislamu hilo ni shida. Waislamu wanasema umeretard, ni retardation, yani umerudi nyuma.